Praise the Lord. Praise the Lord all. This is another good day that we need to rejoice, especially for God to have given us this day that we need to rejoice in it and be glad. For we need to thank the Lord because of today and how many have passed on because of COVID-19. We no longer worship the way we used to worship before because of this particular sickness. That's why we also need to rejoice today. This is Muyenga Baptist Church, where Jesus Christ is number one, where we worship from. We no longer worship because of COVID-19, but we believe the Lord is our helper. He is our shepherd, for we will never want at any moment. He is our protector and will continue protecting us as his children. We thank the Lord and we bless his name forever and ever. Amen.
Basi jambo kwenu nyote na wasalimu katika jina la Yesu. Tunataka kuzungumzia neno kukataliwa kwa Bwana na mfalme. Kukataliwa kwa Bwana na mfalme. Tunajua kuna mtu mmoja ambaye alikuwa Bwana na mfalme. Siku moja aliingia katika Yerusalema, walimpokea kwa shangwe kubwa na vigelegele, walikata matawi, walitandika nguo zao chini na walitandika hata nguo zingine juu ya punda, na yeye alipanda juu ya punda. Alipokuja walilalamika wakimpokea kwa shangwe, Hosana mwana wa Daudi, abarikiwe mfalme anayekuja kwa jina la Bwana. Lakini wakati tunaenda kusoma katika kitabu cha Yohane sura yake ya 19 mstari wa 14, tunaona jinsi walimkataa yeye aliyekuwa wanamlalamikia kwamba ni Bwana na mfalme wao, wanasema abarikiwe, lakini nyuma walimkataa. Na ilikuwa karibu na saa 6, akasema na Wayuda, tazama mfalme wenu. Lakini walipaza sauti, umuondoshe, umuondoshe, umuondoshe. Pilato akawaambia, nitasulubisha mfalme wenu? Wakubwa wa makuhani wakajibu, hatuna mfalme ila Kaisari. Naona ilikuwa haijapita siku nyingi tangu walimupokea kwa shangwe, wanamwimbia, wanasema abarikiwe mfalme anayekuja kwa jina la Bwana. Lakini sasa walimkataa. Wandugu, Mungu alimutuma akipenda wamupokee awe mfalme wao, awatawale, watembee, waishi kama vile atakavyowaagiza. Lakini walimkataa. Na hata leo watu wanazidi kukataa mfalme huyu, lakini Mungu alitaka wamkubali, na mpaka leo Mungu anataka wamkubali. Basi kwa nini walikataa mfalme? Kwa nini walimkataa? Tutaona katika Biblia sababu gani wao walimkataa. Walimkataa kwa sababu ufalme wake si wa dunia. Wao walizani ya kwamba anakuja kuwatawala kama watawala wengine, lakini ufalme wake, mtajua ya kwamba ufalme wake unakuwa na vole mbili. Mara ya kwanza, vole ya kwanza anakuja kutawala kiroho. Ya pili atakuja tena kutawala kama mfalme, kama vile wafalme wengine. Lakini wakati huu alikuja ili atawale kiroho, lakini walimukataa baada ya kumupokea kwa shangwe, baada ya kumwimbia hosana, lakini walimukataa. Sasa tuone katika Yohane sura yake 18 na mstari wa 36. Yesu akajibu, ufalme wangu si wa dunia hii. Kama ufalme wangu ungekuwa wa dunia hii, watumishi wangu wangenipigania nisitolewe kwa Wayuda, lakini sasa ufalme wangu si wa dunia hii. Naona Yesu anawaambia ya kwamba ufalme wake si wa dunia hii. Ufalme wake ungekuwa kama ufalme wa dunia hii, wanafunzi wake, wafuasi wake wangemupigania, lakini hawamupiganie kwa sababu ufalme wake si ufalme kama wa dunia hii. Wafalme wa dunia wanakuwa na majeshi na yanawapigania, lakini sasa Yesu, kwa sababu kwanza ni mfalme, anakuja kutawala kiroho, hivi hawawezi kumupigania. Hata leo tunapoona watu ambao wanapigana kwa sababu yake, tunaona kwamba ni udanganyifu tu, kwa sababu yeye ufalme wake ambao unakuwa leo hawawezi kumupigania kwa sababu amesema neno hili, yeye mfalme. Lakini watu ambao walimkataa ni wale ambao walimupokea. Wale ambao walimupokea kwa shangwe siku aliingia Yerusalema na vigelegele, alafu walimkataa. Na ndiyo maana maandiko yanasema alikuja kwa walio wake, nao walimkataa. Lakini kwa wale ambao walimupokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Yaani katika ufalme wa kiroho anataka kuja kubadilisha watu watoke katika ufalme wa giza, ufalme wa shetani ambao nao ni ufalme wa kiroho lakini wa shetani, ufalme ambao ni wa dhambi, ufalme ambao ni wa maovu. Sasa awalete katika ufalme wa Mungu, kukuwa mwana wa Mungu, yaani kukutoa katika hali ile ya dhambi na kukuleta katika hali ya utakaso ya kufanana vile vile na mwana wa Mungu. Anataka kuja kuleta watu wote wamufanane, kwa sababu Biblia inatuambia katika Waroma sura 3 mstari wa 23 inasema, kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hii inataka kutuonesha ya kwamba wote wamefanya dhambi, wametoka sasa katika ufalme. Wametoka katika ufalme, wameingia katika ufalme mwingine, ufalme wa watenda dhambi, ufalme wa shetani. Lakini sasa Yesu ni mfalme wa kiroho, anataka kuleta watu katika ufalme wa roho. Ndani yake mnakuwa utakaso, ndani yake mnakuwa kupatanishwa, ndani yake mnakuwa kufanyika mwana wa Mungu, ndani yake mnakuwa kurithi ule ufalme. Ndiyo maana sasa hawa walimkataa. Tuone shairi lingine linalofuata kwa Yohane sura 12 na mstari wa 13. Mstari wa 13 inasema hivi. Yohane 12 mstari wa 13 inaonesha hivi, inasema walitoa matawi ya ngazi na walitoka kumkuta, wakapaza sauti, Hosana, amebarikiwa mfalme wa Israeli anayekuja kwa jina la Bwana. Wao mafikiri yao wa Israeli, kwa sababu walikuwa katika utumwa wa Roma, walifikiri sasa huyu anakuja kuwaokoa toka utumwa wa Waroma. Hawakujua kwamba anakuja sasa kuwatawala katika roho. Yeye ni mfalme wa roho. Kama vile nimetangulia kusema, ufalme wake una vole mbili. Ya kwanza ni kutawala kiroho, na ya pili ni kuja kutawala kama vile wafalme wengine. Hiyo haingetimia wakati ule, ile itatimia kwa nyakati zinazokuja sasa hivi mbele zetu. Hivi lazima kwanza wangepaswa kumkubali katika roho Zao. Wangepaswa kukubali kwamba awatawale katika roho, na hivi ndio wangeona kweli ufalme wake ni kweli. Lakini sasa kwa sababu hawakumkubali, hivi walimkataa na walimsulubisha, walimhukumu. Lakini hawakujua siri yenye kuwa, kwa sababu alitaka kuja kuwatawala kiroho, angewabadilisha katika utawala wake, katika maneno yake, katika sheria zake, wangeishi sawasawa na sheria zake. Lakini walimkataa na walipenda wamuue tu. Mapenzi yao ilikuwa auawe tu, kwa sababu yeye pia hakuji kuwatawala kama vile wao walivyopenda. Ndiyo maana kama tukisoma katika habari njema ya Yohane sura 8, yeye alikuwa mtu wa huzuni, aliwaambia ya kwamba munanikataa kwa sababu maneno yangu hayana nafasi ndani yenu. Hivi tusome pale tena katika Yohane sura yake ya 10, sura yake ya 8, na tutaona aliwaambia watu gani ambao walipaswa kumupokea. Pale juu hapa kwa 36, 37 ya Yohane sura 8 anasema hivi. Anasema, ninajua ya kama ninyi ni uzao wa Abrahamu, lakini munatafuta kuniua kwa sababu neno langu halina nafasi ndani yenu. Maneno aliyosema hawakuyakubali kwa sababu hawakukubali kwamba yeye ni Bwana wao, hawakukubali kwamba yeye ni mfalme wao, na hivi walipenda tu wamuue. Na alikuwa ametangulia kusema neno hili katika kitabu hiki cha Yohane sura 8 na mstari wa 31. Alikuwa ameisha kushuhudia kwamba basi Yesu akawaambia Wayuda wale ambao walimwamini, kama mkikaa katika neno langu, ninyi ni wanafunzi wangu kweli, nanyi mtajua kweli, na kweli itawaweka ninyi huru. Walitafuta uhuru, watawaliwe na mfalme mwenye atawaweka huru toka utumwa, lakini kwa sababu hawakukubali huyu, hawakukubali neno lake, hivi walipenda wamuue, hata ijapokuwa walikuwa wamemwamini, lakini maneno yake hayakukaa ndani yao. Ndiyo maana anasema mnataka kuniua kwa sababu neno langu halina nafasi ndani yenu. Hivi tuangalie leo makanisa leo vile vile, watu wamefanana kumkataa yeye ambaye walipokea walipohubiriwa habari njema, wanakiri kwa vinywa vyao wenyewe kwamba tumemwamini, tunaamini Yesu. Wanamkubali na wanatembea, wanakubali jina la Mkristo, lakini sasa mwenendo wao, matendo yao leo yamewafanya waonekane ni watu ambao wanamkataa, kwa sababu neno lake halina nafasi ndani yao. Leo Wakristo wamebadilisha neno, wanapenda waabudu Mungu jinsi wao wanavyotaka. Hawapende waabudu Mungu jinsi neno lake linavyosema. Sababu hii wao pia wanamkataa kwa sababu neno si ndani yao. Kuwa na neno, wa ndugu, ni jambo kubwa katika maisha ya Kikristo. Hautaitwa Mkristo wewe ambao haukae katika neno la Kristo. Kama neno la Kristo linakaa kwa wingi ndani mwako, utakuwa kweli Mkristo. Amehakikisha na kusema utajua kweli na kweli itakuweka wewe huru. Lakini siku ile wale walizani watakombolewa kwa nguvu, lakini neno la Kristo lingewaweka huru na wao wangekombolewa kweli, wangejua kweli na wangekuwa huru kweli. Na leo watu hawako huru kweli kwa sababu wamejirudisha katika utumwa. Zambi, wamerudilia zambi. Watu wako wanafiki wakiwa katika kanisa, wakichukua jina Kristo. Kristo ni mtakatifu. Hata wakati lisulibiwa, Pilato alisema sione kosa ndani yake. Lakini alisulibiwa kwa sababu hawa watu walilalamika asulibiwe. Lakini alisulibiwa pasipo kosa. Kosa ambayo ilikuwa iliyomsulubisha ni kosa yako na kosa yangu, kusudi wewe na mimi tuokolewe, tufanyike sasa wana wa Mungu tunapompokea katika maisha yetu, tunapompokea katika roho zetu, anatubadilisha, anatufanya viumbe vipya, tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu tunapokea roho wake ndani mwetu, na roho huyu anatufanya, ni roho wa Kristo, anatufanya na sisi tufanyike wana wa Mungu na tuishi sawasawa na yeye. Tumkubali kwamba sasa yeye anatutawala. Hata wakati hajakuja kutawala kama vile watawala wengine, lakini kwanza katika neno lake tunakuwa katika ufalme wake, tunatembea sawasawa na mapenzi yake. Lakini wakati tunabadilisha neno, wakati ule tunamkataa. Wandugu, iko huzuni mtu kukataliwa. Nimesha kuona mtu ambaye alikataliwa, na wakati alikataliwa alikwenda kujitundika yeye mwenyewe. Sasa wakati wewe Mkristo upo unakataa neno la Mungu, maana yake unakataa Kristo. Unakataa Kristo. Na wewe unafanana na wale ambao walimsulubisha kwa sababu walikataa maneno yake. Alisema munataka kuniua kwa sababu neno langu halina nafasi ndani yenu. Wakristo wengi leo neno halikae ndani yao, na sababu hii wako tayari kufanya matendo yote mabaya ambayo wasio na neno wanafanya. Kama ni washerati, uko naona vile vile katika kanisa watu wanafanya washerati ndani ya kanisa. Uzinifu watu wanaofanya hata katika kanisa. Wizi, uwaji inaendelea hata katika kanisa, wanaua kwa sababu neno la Kristo halina nafasi ndani yao. Wandugu wapenzi, purke tuitwe wa Kristo na purke Yesu awe kweli mfalme wetu, inatubidi tufuate neno lake, inatubidi tukae katika neno lake, na kwa hiyo tutakuwa chini ya utawala wake. Hatutaweza kufanya mambo yote mabaya ambayo wale wengine wanayafanya. Hivi katika kanisa, kanisa liko takatifu. Wakati wewe ungali unafanya mambo haya, donc ungali unatafuta kusulubisha Yesu Kristo mara ya pili juu ya msalaba, lakini yeye alikuja kusulibiwa mara moja tu kusudi wewe na mimi tupate kuondolewa dhambi zetu, tusafishwe na tupatanishwe na Mungu na kupatanishwa sisi kwa sisi, na alafu tutembee katika neno lake. Kama unatembea katika neno lake, asante sana. Kama haujatembea katika neno lake, ujue ya kwamba unamkataa. Hata kama unaitwa kwa jina la Kristo, unamkataa. Hivi sisi kama tumekuwa wa Kristo, tukae katika neno la Kristo. Kama hatujakaa katika neno la Kristo, hata kama tunaitwa kwa jina la Kristo, sisi si wa Kristo, lakini tunakataa Kristo. Kama vile watu wengine walikuwa kwa eneo ambalo Mzee Kabila amekomboa, lakini na wangali watu ya Mobutu hawakusikia neno lake, hawakuishi sawasawa na utawala wake, hivi waliendelea kumkataa. Mahali upo ujiangalie kama kweli unakubali ufalme wa Yesu Kristo au kama unamkataa. Basi Mungu atusaidie sana. Mungu abariki neno lake na Mungu akubariki.